Na ameongea mambo mingi sana, hasa ile nitaguzia ni pesa ya wazee wale waliandikishwa juzi juzi. Amesema kutoka March mtalipwa through M-Pesa, pesa mtapata kwa M-Pesa wakishirikiana na Safaricom. Kuna mambo mingi, mambo ya uchumi, mambo ya kujenga nyumba, mambo ya kuandika wafanyakazi wapya katika TVET schools, pesa kwa walimu, mambo ya fresh produce markets, industrial park wakishirikiana na county. Na nafikiri yetu ni hayo. Nikirudi hapa nyumbani, ningependa tu kusema kwamba tumekuwa na changamoto kubwa hasa mambo ya El Nino ambayo ilitupata wakati huu. Watu wetu wengi sana wameathirika, na vile gavana amesema ni tatizo kubwa sana. Tumeweza kushirikiana na county government na naibu wa rais pia alikuja hapa, na kwa wakati huu tuna implement ile mambo mliongea huko bwana governor na deputy president, mambo ya ile ya last mile delivery, na tumepata magari kutoka World Food Program, nafikiri gari 16. Kutakuwa na helikopta ambayo inabeba 2.5 ton. Tumetumia leo program yote vile chakula zitatumwa kuhakikisha kwamba chakula zinafika kila pale. Zitachukuliwa kutoka ofisi ya DC. Pia tunaongea na county government kama wako na chakula pia waweze kuingia kwa hiyo system, sisi wote tuweze kuweza kupatia wananchi chakula. Mambo ya barabara ya Lamu serikali inaanza kushughulikia leo. Hii barabara kutoka Gamba hapo ambayo ilikatika, ningependa tu kusema ya kwamba engineers wako on site Kenya, wametoka Mombasa, na kwamba leo wanaleta maculvert waanze kuunda ili watu waweze kupita. Mnajua hata chakula ile ililetewa Lamu yote relief iko hapa Minjila kwa sababu barabara haipitiki. Sisi pia tulikuwa na shida za barabara Dukaloftu, tumekuwa na shida madogo huko yote ambayo hata deputy president mwenyewe walikuwa na governor wakiangalia na viongozi wetu, na tunajua shida ya barabara. Tumeweza kufanya ile emergency repairs kuona kwamba magari zinapita. So yangu ni kusema kwamba tutazidi kushirikiana na kuhakikisha kwamba mambo yote yanaenda mzuri. Na najua sasa hivi tunaelekea wakati ya Christmas. Nimesikia governor amesema hakuna holiday. Sisi watu wa Tana River lazima tukue hapa tuweze kufanya kazi kusaidia wananchi wetu. Na nafikiri kwa wakati huu pia kuna ile mambo ya uhalifu, majambazi ambayo pengine wanasumbua watu kwa barabara. Nafikiri pamoja tumekubaliana kama county security team, wale wako hapa wasimame wote. Ndio hao tumejadiliana kuona kwamba tutakuwa na Christmas mzuri na holiday mzuri na mwaka mpya. Kaeni. So yangu ni kusema asante na Mungu awabariki, tukuwe na holiday mzuri.